Naam, ni siku nyingine tena, karibu sana mwanamichezo kuangazia zile taarifa za kimichezo na burudani. Leo tunaangazia mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utapigwa mnamo tarehe 29. Nipo na Oscar Evodius, naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Karibu sana bwana Oscar, mambo vipi?
Safi kabisa, habari za wewe?
Bwana, niko vizuri kabisa. Karibu sana tuangazie mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Bwana, historia ya timu hizi mbili unadhani wanapenda kukutana, mchezo huu tutegemee utakuwa ni wa namna gani?
Utakuwa mchezo mgumu kwa kuangalia mahitaji ya mchezo wenyewe, lakini pia historia za timu zote mbili kwa upande wa Simba pamoja na Ahly kwenye mashindano husika, lakini pia pale ambapo wamekutana wenyewe kwa wenyewe. Michezo sita ambayo imepita, Simba akiwa ameshinda mechi mbili, akitoa sare mechi mbili na Ahly akipata ushindi kwenye michezo miwili.
Naam.
Unaona ni michezo ambayo ilikuwa na uhitaji kwenye mazingira tofauti, na mara ya mwisho wamekutana mwaka jana kwenye michezo ya AFL ambayo Simba Benjamin Mkapa alitoa sare ya bao 2-2 kabla ya kwenda Cairo na kutoa sare ya bao 1-1. Kabla ya hapo walikutana kwenye michezo minne ya CAF Champions League ambayo walicheza Simba na Ahly, na Simba akishinda mechi mbili, Ahly naye akishinda mechi mbili. Sasa ukiangalia michezo sita iliyopita, mazingira tofauti na mahitaji tofauti kwa pande zote mbili. Ahly yeye ana faida ya kufunga magoli mengi zaidi akiwa amefunga magoli 9 na Simba akiwa amefunga magoli 5. Kwa hiyo unaona ni aina ya timu ambazo pale ambapo wanakutana basi wanatoa mechi nzuri na mechi inakuwa ngumu. Hivi ni vilabu ambavyo unaona kuna kitu kinaenda kuonekana kwenye mchezo huu. Timu ambayo imefuzu robo finali ya 4 mfululizo, lakini pia timu ambayo kwenye finali 16 wameshinda finali 11, mabingwa wa kihistoria wa CAF Champions League.
Tukitazama mbinu zote za makocha wawili, unadhani mbinu gani ambazo wewe unaziona kwamba hizi zinaweza zikamzidi kocha wa timu nyingine kulingana na uzoefu wako ulionao, ukiangalia kocha wa Simba na kocha wa Al Ahly?
Abdelhak Benchikha msimu uliopita amechukua CAF Confederation Cup akiwa na USM Alger, akipata ushindi kwa maana ya kuchukua ubingwa huo mbele ya Young Africans ambayo ilikuwa chini ya Mohamed Nabi. Ni miongoni mwa makocha ambao kwenye uzuiaji zaidi wapo vizuri.
Okay.
Anakutana na Marcel Koller ambaye yeye ni muumini wa kupiga pasi nyingi zaidi, kwa sababu Ahly kwenye timu tatu ambazo zimepiga pasi nyingi basi wapo. Ukiwaacha Mamelodi ambao wamepiga pasi 493, Ahly wamepiga pasi sahihi 423, ukiacha Petro de Luanda ambao wamepiga pasi 401.
Naam.
Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na kupiga pasi sahihi. Sasa ukija kwenye mbinu gani ambayo inatakiwa itumike, Simba wanatakiwa kuwa bora zaidi kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu wanakutana na timu ambayo wapo vizuri kwenye matumizi ya nafasi.
Naam. Okay.
Ahly ni miongoni mwa timu tatu ambazo zina clean sheet nyingi kwenye mashindano haya. Hawajaruhusu goli kwenye michezo mitano. Wao wamefungwa goli moja tu kwenye mechi ambazo wamecheza, na goli hilo walifungwa Benjamin Mkapa tarehe 2 Disemba dhidi ya Young Africans. Simba wao wameruhusu magoli mawili kwenye michuano hii wakiwa wamefunga magoli 9.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni timu ambazo eneo la ulinzi wapo vizuri zaidi. Sasa mbinu ambazo zinahitajika kutumika ni kuzuia vizuri, lakini pia kutumia nafasi.
Naam.
Ahly ni wazuri zaidi kwenye mipira ya cross, kwa sababu wana watu wengi ambao wana uwezo wa kucheza pembeni na kufanya kitu ambacho kina uhakika zaidi kwenye maeneo hayo. Wana El Malul ambaye ni miongoni mwa fullback bora kabisa barani Afrika. Timu ya taifa ya Egypt amekuwa akifanya vizuri. Wana Mohamed Hani miongoni mwa wachezaji ambao kwenye kikosi bora cha CAF ndani ya vikosi sita ambavyo vimetoka hatua ya makundi, yeye ameonekana mara tatu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaweza kaipa hatari kubwa Simba. Sasa kwa upande wa Benchikha, yeye anatakiwa kuwa bora zaidi kwenye matumizi ya nafasi. Timu yake inaonekana kuwa bora kwenye kutengeneza nafasi, lakini pale ambapo wanazibadilisha kuwa magoli imekuwa na ugumu zaidi. Nyuma wamekuwa wakicheza vizuri, katikati wanacheza vizuri, shida kubwa ni eneo la mwisho ambalo wanapata nafasi nyingi, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye michuano hii mpaka hivi sasa, nafasi 16 ambazo zilipaswa kuwa magoli. Kwa hiyo kwa upande wa Simba eneo hilo wanatakiwa kuwa bora, lakini pia Ahly wanahitaji kuwa bora kwenye eneo la mwisho ambalo hatua ya makundi hawana ubora huo wa kufunga magoli.
Okay.
Wamefunga magoli 6 kwenye michezo 6. Sio kawaida kwa upande wa Ahly, wastani wa goli moja kwenye kila mchezo mmoja. Japokuwa na wenyewe ni miongoni mwa timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi na havijafanikiwa kuingia golini, nafasi 19.
Naam, hapo umesema kwamba Simba Benchika kwamba yeye mfumo wake ni wa kuzuia. Unadhani watakapoingia na mbinu hiyo ya kuzuia ni mbinu sahihi kwao kwamba wataweza kumzuia Al Ahly?
Simba yupo nyumbani. Kwanza unaingia kuzuia kwenye mchezo wa aina gani?
Mm.
Simba yuko nyumbani na hii ni hatua ambayo hauhitaji alama tatu, hauhitaji alama moja, unahitaji kufunga magoli mengi.
Okay. Mm. Okay.
Sasa unapokutana na timu kama Ahly ambayo ina wachezaji wengi wenye ubora mkubwa kwenye eneo la mbele, lakini pia eneo la nyuma wana wachezaji ambao wana mchango mkubwa kwenye kufunga, unahitaji kuwa makini sana pale ambapo unazuia, lakini pia pale ambapo unashambulia.
Mm. Okay.
Simba sina shida nao kwenye swala zima la uzuiaji. Michezo yao ya CAF Champions League wamekuwa na approach nzuri, ndio maana ukitaja miongoni mwa timu tatu ambazo zimeruhusu magoli machache basi wapo wao Ahly, Petro de Luanda pamoja na Simba wenyewe ambao wameruhusu magoli mawili.
Mm.
Kwa hiyo naona nafasi nzuri kwao kwenye eneo la kuzuia. Shida kubwa na hofu yangu ni eneo la mbele, namna gani ambavyo wanatumia zile nafasi. Mechi dhidi ya Ahly huwezi ukaenda umezuia, hasa Simba namna ambavyo wamekuwa wakicheza kwenye uwanja wa nyumbani.
Mm.
Mara nyingi zaidi wamekuwa wakifungua na wakicheza mpira ambao unaonekana, na imani wataenda kushambulia na inaweza ikawa nafasi nzuri kwao kuwafanya Ahly wakae nyuma.
Mm. Mm.
Ukiwahitaji Ahly waje kwenye eneo lako, basi kuna hatari kubwa ambayo unaweza ukaitengeneza kwenye eneo la golini.
Timu zote mbili zina uzoefu. Ukiangalia Simba na uzoefu wa mashindano ya kimataifa, lakini vile vile Al Ahly na uzoefu pia. Unadhani tukiangalia kwenye renki kubwa sana Al Ahly ndiye tunaweza tukasema kwamba ana uzoefu mkubwa kuliko Simba. Unadhani hii itakuwa na athari gani kwa mchezo huu?
Mchezo wenyewe kwanza kwa rekodi ya timu zote mbili kama ambavyo tulizungumza hapo awali kwamba Ahly wao hii ni michuano ya 59 na wanaenda kushiriki kwa mara ya 55.
Mm. Mm.
Ina maana hawajashiriki kwenye michuano hii mara 4 tu. Unaona ni miongoni mwa timu ambazo zina historia kubwa, miongoni mwa timu ambazo michuano hii wao wamezoea, na ndio maana wameshinda makombe hayo mara nyingi zaidi.
Mm.
Miaka 5 iliyopita wamechukua makombe haya mara 4. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa, ni timu ambayo malengo yake ni kucheza fainali na kuchukua ubingwa.
Mm.
Ndio maana mara nyingi pale ambapo kocha anashindwa kufanikisha hilo, wamekuwa wakimuondoa na hana nafasi ndani ya kikosi chao. Marcel Koller anaenda akiwa anatambua Ahly malengo yao ni kwenda kuchukua ubingwa. Simba wao kwa miaka ya hivi karibuni wamecheza vizuri sana kwenye michuano ya CAF. Hii ni robo fainali yao ya 4 mfululizo ambayo wanaenda kucheza, lakini pia naweza kusema ya 5 kwa sababu walicheza pia mwaka 2021 mchezo wa robo fainali ya CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho.
Mm.
Kwa hiyo ni aina ya timu ambazo kwa miaka ya hivi karibuni wamekuwa na tabia ya kushiriki kwenye mashindano haya mara kwa mara. Hii ni hatua ambayo Ahly amevuka na kwenda mbali zaidi, na ni hatua ambayo Simba amecheza mara nyingi zaidi, wanahitaji kuvuka hapa kwenda mbele zaidi. Ugumu wa mchezo unakuja hapo.
Okay.
Huyu malengo yake ni kuchukua ubingwa, na wewe lengo lako ni kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali ambayo Simba wanahitaji ndani ya miaka 5 iliyopita.
Mm. Okay. Basi tutarejea hapo Oscar. Na mtazamaji wa VOT Media, kama ndo unajiunga nasi, tupo kuangazia masuala mazima ya kimichezo. Leo tunaangazia mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Sawa. Bwana Oscar, unadhani ili kuweza kuwa mshindi wa mchezo huu, unadhani vipengele vipi kila timu iweze kuzingatia ukiangalia Simba na Al Ahly?
Kwanza kwa upande wa Simba wanatakiwa kuwa makini kwa sababu kuna namna ambavyo Ahly wamekuwa wakicheza.
Mm. Okay.
Wao wanaweza wakacheza zaidi, yani pale ambapo unawashambulia wenyewe hawana pressure ya kukaa nyuma na kuondoa mpira kwenye eneo lao.
Mm.
Ni watu ambao wana uwezo mzuri tu na principle karibu zote za uzuiaji wamekuwa wakizifuata kwenye michezo yao. Unaweza kaangalia mchezo wao dhidi ya Young Africans Desemba 2 mwaka jana, kwenye hatua ya makundi, ni namna ambavyo wamekuwa wakicheza hivyo, hasa wanapokuwa ugenini kwenye mchezo ambao una pressure kubwa na timu pinzani inahitaji matokeo.
Mm. Okay.
Sasa kwenye mchezo huu Ahly wanahitaji kuwa makini kwenye maeneo mawili. Wanahitaji kuwa makini pale ambapo watapata mpira na kwenda kwenye nusu ya Simba. Simba mara nyingi zaidi pale ambapo wanatoka kwenye eneo lao kwenda kwenye eneo la timu pinzani wamekuwa bora zaidi, na namna ambavyo wamekuwa wakiwatumia wachezaji wao. Wa kwanza ni Mohamed Hussein Tshabalala upande wa kushoto, lakini pia kwa upande wa Simba yupo Shomari Kapombe ambaye ni miongoni mwa wachezaji 10 waliotengeneza nafasi nyingi kwenye michuano hii ya CAF Champions League mpaka hivi sasa, akiwepo na Clatous Chota Chama. Mara nyingi zaidi Simba imekuwa ikiwatumia kuhakikisha wanafika mbele. Sasa kama watakuwa na usahihi kupitia kwa watu hao ambao wamekuwa bora zaidi hasa kwenye upigaji wa pasi, kuna asilimia kubwa Ahly wakawa kwenye hatari kubwa, hasa transition ya Simba, kwa maana pale ambapo wanabadilika kutoka kwenye eneo lao kwenda nyuma wanapopata mpira kupitia kwa Clatous Chota Chama. Game ikimkamata, unaona kuna ugumu ambao Simba wanaweza kaupata pale ambapo wanatoka nyuma kwenda mbele kwenye utengenezaji wa nafasi. Simba wao wanatakiwa kuwa makini na watu wawili kwa upande wa Ahly. Kitu kizuri zaidi ni Imamu Ashuri, miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kukosekana kwenye mchezo huu kwa sababu alipata majeraha akiwa timu ya taifa ya Egypt. Kwa hiyo kwa upande wa Mohamed Atia ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo kutokana na Ludieng ambaye bado afya yake hatujui kama imeimarika kwa kiasi kikubwa na atakuwepo kwenye mchezo huu. Hawa mara nyingi zaidi wamekuwa wakitumika, kuna Mohamed Lishahati, lakini pia El Malul na Mohamed Yani maeneo ya pembeni. Wachezaji ambao kwenye counter attacks Ahly wanawatumia zaidi.
Uko vizuri sana.
Yes, kwa ni mchezo ambao naona Simba wanaweza kukutana na wakati mgumu hasa kwenye eneo la mbele ambalo hawatumii nafasi vizuri, na Mohamed Abdel Monem yupo vizuri, lakini pia Imam Rabia miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Ahly. Naona nafasi ngumu ya Simba kwenye maeneo hayo, na kama watakuwa bora kwenye transition kama siku zote wanaweza wakafanya vizuri wakicheza mchezo wao dhidi ya Ahly kama walivyocheza mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy, kutokuwa na hofu, kutafuta magoli na kukaa kwenye nafasi kwa haraka, watapata nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata ya kuwa kwa faida kubwa ya magoli kwenye mchezo wa nyumbani.
Bwana, tunapotamatisha Oscar, kubwa zaidi tunampa Simba katika nafasi hii kwamba aweze kuingia hatua nyingine. Unadhani Simba kama nilivyosema awali hapo, lakini tukirudi hapa, ili Simba aweze kuwa mshindi kabisa, kwamba hapa tumeona Simba amefanya inavyowezekana kuingia hatua nyingine, unadhani kipi aweze kufanya kikubwa zaidi kwenye kikosi?
Yaani vitu viwili ambavyo Simba wanatakiwa wavifanye. Kwanza wachezaji wawe tayari kucheza mchezo. Yaani akili ya wachezaji iwe tayari kucheza mchezo na kuhakikisha wanaivusha Simba kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa sababu kama wachezaji akilini mwao hawako vizuri, basi kuna wakati mgumu wa Abdelhak Benchikha kufanya kazi vizuri na wakaenda kutoa kitu kizuri ndani ya uwanja. Kwa wao wanatakiwa kuwa bora zaidi kwenye eneo hilo la kiakili kwa upande wa wachezaji. Lakini pia kitu kingine ni kuwa bora kwenye boksi lao. Unahitaji kuwa bora kwenye maeneo mawili ili kuhakikisha unapata ushindi dhidi ya mpinzani ambaye ni favorite dhidi yako. Wanahitaji kuwa bora kwenye eneo la ulinzi, kuzuia vizuri kwenye boksi lao ambalo yupo Aishi Manula, yupo Enoch Inonga, yupo Kennedy Juma au Shemalon, yupo Shomari Kapombe na yupo Mohamed Hussein Tshabalala. Wanahitaji kuwa bora pia kwenye eneo la mbele ambalo yupo Fred Michael ambaye anaweza kumtumia, yupo Pa Omar Jobe, yupo Saido Ntibazonkiza au Kibu Denis ambaye wanaweza wakamtumia kwenye eneo hilo la mwisho ambao mara nyingi zaidi wamekuwa wakisogea kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wanahitaji kuzuia vizuri, lakini pia kutumia vizuri nafasi ambazo wanaweza wakazitengeneza.
Kwa sekunde 30, shabiki ana nafasi gani kwa mchezo huu?
Nguvu ya mashabiki ni kubwa hasa kwenye michezo hii ya CAF Champions League. Kwa upande wa Simba, michuano mingi ambayo miaka mingi ambayo imepita hivi karibuni wamekuwa wakitegemea nguvu ya mashabiki.
Okay.
Na wamekuwa wakiamini kwamba kuna namna yoyote ya wao kubadilisha mchezo na kwenda kwenye hatua inayofuata kama mashabiki wapo. Hatua zote ambazo Simba wamepita hawakucheza vibaya kwenye uwanja wa nyumbani, walicheza vizuri sana. Shida yao kubwa ni kutumia nafasi. Tazama mechi dhidi ya Wydad Casablanca msimu uliopita, tazama mechi dhidi ya Orlando Pirates, tazama mechi dhidi ya Kaizer Chiefs.
Okay.
Ni michezo ambayo Simba alikuwa na nafasi ya kwenda mbele. Matumizi ya nafasi yakamgharimu na kuwa kwenye nafasi ambayo anapata ugumu zaidi kwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Okay. Kwa hiyo tutegemee Simba anaenda hatua nyingine.
Yes, inawezekana. Kwa nini siwezekani? Kama atatumia vizuri na kumaliza mechi nyumbani, kuna nafasi kubwa yeye kufanya vizuri kwenye mchezo wa ugenini. Tazama mechi zilizopita za hatua ya makundi au msimu uliopita anapocheza ugenini na anapocheza nyumbani. Kwa hiyo kama watapata ushindi wa bao 3-0, bao 2-0, unaona kutakuwa na ugumu kwa Ahly kwenda kucheza nyumbani kwake, kwa sababu Simba pia wamekuwa bora kwenye viwanja vya ugenini sasa hivi.
Basi poa bwana, kushukuru Oscar.
Shukrani sana.
Na mtazamaji wa VOT Media, alikuwa ni Oscar Evodius amesema Simba wanao nafasi kubwa kuweza kuendelea hatua nyingine ambayo inafuata ya nusu fainali. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Usikose kutufuatilia kila siku hapa VOT Media, lakini vile vile usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya kwanza kabisa kupata zile taarifa za kimichezo ambazo tunakuletea. Asante.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.